Napenda nichukue nafasi hii kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Na kwanza kabisa ningependa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumza utawala bora. Na utawala bora kwa kadiri tulivyofundishwa una misingi yake. Msingi wa kwanza wa utawala bora ni utawala wa sheria. Na hii ndio nyumba ya kutengeneza sheria humu tulimo. Msingi wa pili wa utawala bora ni haki za binadamu, kuheshimu haki za binadamu. Msingi mwingine ni mgawanyo wa madaraka, hiyo check and balance. Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka tunacho chombo hapa cha kusimamia kupambana na kuzuia rushwa PCCB. Chombo hiki kimeendelea kufanya kazi yake vizuri, ingawa sisi wenyewe ndio tunakikamata mikono na miguu ya kufanya kazi. Tuliongeza makosa ya rushwa kutoka makosa 7 mpaka kufikia 24. Lakini katika makosa yote hayo ni kosa moja tu ndilo ambalo taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa inaruhusiwa kuilipeleka moja kwa moja mahakamani. Makosa mengine yote lazima wapeleke ofisi ya mashtaka, yaende kwa DPP ndio yapate kibali kwenda mahakamani. Huku ni kuwashika miguu na mikono taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Nafikiri wakati sasa umefika mje hapa na miswada ya sheria inayowaongezea nguvu PCCB kufanya prosecution ya kesi zao nyingine za makosa ya rushwa mahakamani moja kwa moja. Kwa mfano, leo tuna matumizi ya madaraka ya nyaraka kwa udanganyifu. Yaani wapo watu ambao wanafanya manunuzi, wanatoa risiti feki, wanaziweka katika matumizi ya serikali na wanachukua pesa nyingi ya serikali. Hili ni moja ya kosa. Lakini PCCB hata wakimkamata mtu huyu lazima wapeleke kwenye ofisi ya mashtaka ya serikali ili iende kwa DPP kupata kibali. Ninadhani inaboresha mchango wangu. Nataka madaraka hayo ya DPP yaondoke ili hawa watu wa PCCB waweze kwenda moja kwa moja. Ni nzuri na ninashukuru kwamba hiyo ni hatua muhimu, lakini tunataka madaraka haya ya mpaka upeleke kwa DPP au DPP ndiyo amteue. Tufike mahala PCCB iwe na uwezo wa kukamata na kupeleka mahakamani moja kwa moja. Zaidi ya hilo, kuna matumizi mabaya ya madaraka, na matumizi mabaya ya madaraka yamefika mahala yanahujumu uchumi wa taifa letu kwa kiasi kikubwa sana. Wapo watu wamefika mahala wanatumia vibaya madaraka katika kutoa tenda na vitu vingine. Unaangalia rushwa ya mtu kupokea na kutoa, lakini hii ndio rushwa mbaya zaidi. Rushwa nyingine zimefika mahala majengo yanajengwa chini ya kiwango. Tuwaruhusu PCCB na tuwaongezee nguvu, na ikiwezekana tuwaongezee vile vile wataalamu. Maana sasa hivi unakuta mtu wa kufanya valuation ya majengo yuko makao makuu. PCCB Kigoma wakiwa na tatizo wamuombe kutoka makao makuu. Tuwaongezee nguvu ili ikiwezekana watu hawa wapatikane katika maeneo ya mikoa na waweze kufanya kazi.